Tafadhali tusogee hapa mbele ya jengo la kanisa tayari kumpokea Baba Askofu. Karibuni sana.
Wewe wajua kuketi kwangu mimi na kuondoka kwangu, umefahamu mawazo yangu tokea mbali, umeelewa na njia zangu zote nizipitazo. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu mimi na kuondoka kwangu, umefahamu mawazo yangu tokea mbali, umeelewa na njia zangu.
Anaomba mic.
Yesu ni mzuri, mwambie asante. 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 Asante.
Tusubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Na niombe mweka hazina mkuu sasa atuongoze kwa maombi tunapoanza ibada hii. Hebu tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, asante kwa sababu ya matendo makuu na kazi yako kubwa ambayo umeifanya katika eneo hili. Tunapoenda katika ibada hii maalum, e Bwana, ya uzinduzi na kuweka wakfu jengo hili ambalo watumishi wako watakuwa wanakusanyika mahali hapa kukuabudu, katika nyumba ambayo watu wataponywa na kuinuliwa. Bwana mabwana, shughuli hii tunaiweka mikononi mwako. Neema yako ikawe pamoja nasi, na tunaianza sawasawa na neno lako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Asante sana Baba Askofu, naomba uendelee.
Asante. Tendo letu la kwanza ni kuzindua jiwe hili la kuwekwa wakfu kwa nyumba hii na kuzinduliwa kwa nyumba hii ya Mungu kwa ajili ya ibada na utumishi. Kwa hiyo sasa tutazindua jiwe hili la msingi la kuwekwa wakfu. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la TAG,
Haleluya.
Mtumishi wa Injili, tunazindua jiwe hili la msingi na kuwekwa wakfu kwa nyumba hii katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Tayari limezinduliwa, tunapuliza vigelegele.
Assemblies of God.
Sura ya 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16, kwa utukufu wa Mungu na kwa upanuzi wa ufalme wake. Amen.
Makofi kwa Bwana. Asante sana Baba Askofu. Asante sana Baba Askofu.
Sasa tutakwenda kwenye jambo la pili. Naomba tuimbe wimbo unasema nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa.
Kombolewa na Yesu.
Biblia.
Aliyenyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa.
Tafadhali, tukiwa katika hali ya utulivu, Baba Askofu anakabidhiwa mkasi kwa ajili ya kuliweka wakfu jengo letu zuri.
Shika. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa tunayofanya hapa ni kukata utepe huu ili tunakata utepe ili kuizindua nyumba hii ya Mungu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana.
Haleluya. Makofi kwa Yesu. Barikiwe sana baba, naomba tuongeze kwa makofi yako.
Amen.
Piga makofi yako jamani.
Tunze hiyo. Amen.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Tutakwenda sasa
Asante.
hatua ya tatu ni kufungua mlango na kuingia ndani kwa maandamano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Najua taji imewekwa
Amina.
mbinguni.
Tayari.
Ee Mungu mkuu, mwenye kutisha na mwenye kuogofya, wewe ambaye ni niko ambaye niko, Mungu unayemiliki na kutawala sasa na hata milele. Baba, tunapofungua milango ya nyumba hii kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya utumishi wako, sasa tunaomba macho yako yafunguke Bwana, kuwaona watu wako wanapoabudu na kutumika katika nyumba hii. Sasa e Bwana, masikio yako yafunguke kusikia dua na maombi na sala watu wako waombapo katika nyumba hii. Mungu tawala nyumba hii, Mungu ongoza nyumba hii, na Mungu simamia nyumba hii, na Mungu bariki nyumba hii siku zote za uhai wa nyumba hii ya ibada na utumishi wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.
Amen. Haleluya.
Na sasa
Baba Askofu sasa anafungua lango la geti la kanisa.
tunafungua mlango wa nyumba hii ya Mungu kwa ajili ya ibada na utumishi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi. Makofi kwa Bwana Yesu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Na